Msanii wa Bongo Flava WHOZU amejikuta akizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli yenye utata kuhusu mahusiano yake. Akizungumza katika mahojiano ya hivi karibuni, WHOZU ameweka wazi kuwa hawezi kabisa kuishi au kuwa kwenye mahusiano ya karibu na mwanamke anayetoa harufu mbaya mdomoni. Kauli hii imepokelewa kwa maoni mbalimbali, baadhi wakimuunga mkono na wengine wakimkosoa. WHOZU anayefahamika kwa nyimbo zake zinazogusa masuala ya mahusiano na maisha ya kila siku, alionekana kutamka kwa uzito mkubwa akisema, unaweza kuvumilia mambo mengi kwa mpenzi wako, lakini suala la harufu mbaya mdomoni ni gumu sana. Inaharibu kila kitu kuanza kukaa karibu na hata kuwa na ukaribu wa kimapenzi kwa mtu wa namna hiyo. Aliongeza kuwa suala hilo linapaswa kupewa umuhimu mkubwa na kwamba ni aibu kwa mtu mzima kutojali usafi wake wa kinywa. Tunahitaji kuwa makini na miili yetu. Usafi ni jambo la msingi. Mwanamke anayetaka kuishi na mwanaume au kuwa na mahusiano lazima ahakikishe anajitunza. Unakuta unaongea na mtu harufu inatoka, inakuwa haipendezi, alisema WHOZU. Kauli yake ilizua mijadala kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakikubaliana naye wakisema harufu mbaya mdomoni inaweza kuwa kikwazo kikubwa kwenye mahusiano, na wengine walimkosoa WHOZU wakisema tatizo hilo linaweza kusababishwa na magonjwa na sio tu uzembe. Baadhi yao walimshauri atumie maneno ya busara badala ya kutamka wazi wazi kwa jinsi inavyoonekana kumdhalilisha mwanamke. Licha ya utata, WHOZU anaonekana kusimamia msimamo wake na amesisitiza umuhimu wa usafi binafsi kama msingi wa mahusiano imara. Hizi ni kweli za maisha. Mtu yeyote anatakiwa kujali usafi wake. Kama unamwona mpenzi wako ana tatizo la harufu, mshauri, usimfiche, alimaliza WHOZU akitoa ushauri kwa wapenzi wote.